يستفتح به والحمد لله يستزيد به، وصلوات ربي وسلامه على النبي الكريم محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين القائل في حديثه الشريف: حاسبوا أنفسكم، وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Abdallah Mnyasi, Kadhi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa kaka yangu, ndugu yangu Sheikh Hamid Ibn Mas'ud Jongo, Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu Sheikh Muharram Mziwanda, ndugu yangu Sheikh Walidi na mashehe wote ambao tulikuwa tumefika katika hadhara hii tukufu bora ya maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakika ulimi umepatwa na kigugumizi. Nini cha kuzungumza katika hadhara hii? Hadhara kubwa inayowakumbuka watu wakubwa waliopita katika dunia hii, na wanaowakumbuka hao wakubwa nao pia ni wakubwa, watu waliozama katika fani tofauti, wamekusanyika si kwa jambo jingine bali kwa jambo la kuombea rahma na maghfira ndugu zetu ambao waliotangulia mbele ya haki. Ni hadhara kubwa sana. Mimi kwa upande wangu kwa kweli huwa si mzungumzaji na napata tabu sana kukaribishwa katika hadhara kama hizi, lakini wakati mwingine ndugu zako wakakwambia sema sema, ukikataa unaweza ukatafsirika vibaya, lakini naona sababu kubwa hii ameitaka huyu ndugu yangu Sheikh Muharram Mziwanda. Kuna siku alikaribisha katika hadhara yake, nikazungumza neno ndogo, basi imekuwa waliokuwa wengi wanapenda walisikie. Sisi kazi yetu si kuzungumza, sisi kazi yetu ni kulea. Tuna kazi ya kulea, na kazi hiyo ndiyo ambayo aliyoifanya Sheikh Adam Nyota, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mimi kwa upande wangu nilikuwa napenda sana kuzichukua nyoyo zetu tuzitie kwa pamoja, kwa sababu maneno ukiyasikia masikioni yanaingia na kutoka, lakini ukiyasikiliza kwa moyo unaweza ukazingatia kwa namna moja au nyingine. Hii hadhara hapa ukiangalia kwa mtizamo wa kawaida ni hadhara ya kawaida, hauli kama hauli nyingine. Sisi tunafanya hauli siku zote za mashehe zetu, na mji unafanya hauli siku zote za mashehe zetu, lakini hivi tunapata nini katika ile hauli ambayo ilikuwepo? Tunajifunza nini katika tendo lile la hauli ambayo ilikuwepo? Hicho ndio ambacho nilikuwa naomba ndugu zangu, twende sambamba, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe thabati ya moyo ili nitoe kile kilichokuwa katika moyo wangu na kiingie katika nyoyo zenu, kwa sababu kawaida Waislamu wakikusanyika na wakizungumza waondoke na faida wakaifanyie kazi. Watukufu wa Islam, hili lililokuwepo hapa si jambo la bahati mbaya. Anaweza akawa mwenyewe hakutarajia kwamba hili litafanyika, lakini limefanyika. Lakini halikuja kwa bahati mbaya. Mweko aliojiweka almarhumu Sheikh Nyota ndiyo yaliyozaa haya. Kazi alizozifanya almarhumu Sheikh Nyota ndizo ambazo zilizofanya leo hii hata wewe ulikotoka huko umekuja katika hadhara hii. Sasa kuna msemo Waarabu wanasema, tashabahu birrijali in lam takun mithlahum fa inna tashabuha birrijali falahum. Tunatakiwa tuangalie waliokuwa wema, tuangalie waliokuwa mema. Kama wewe sio mwema, kama wewe sio mwanamume, maana yake imesema mwanamume, tashabahu birrijali, jifananisheni na wanaume, wale wanaume washoka, wanaume wenye kumfuata Mwenyezi Mungu katika mielekeo iliyokuwa sawa sawa. Ukiwa wewe hauko huko, basi.
Mwangalie Sheikh Walidi anakwenda vipi, kama anakwenda katika taratibu zilizokuwa nzuri, amekuwa rijalu huyo, tashabahu bihi, ni mfano tu. Fa inna tashabuha birrijali falahun, kwa sababu kujiiga na kuangalia wale waliokuwa wametangulia ni kufuzu. Watukufu wa Islam, hii dunia ni dunia hii, watu tunabadilishana tu, leo huyu kesho yule. Miaka 10 ya nyuma ilikuwa haiwezekani kabisa katika safu hii ukawaona kina Sheikh Mziwanda au Sheikh Mhadhari au mimi nikasimama katika sehemu kama hii, haiwezekani. Saa nyingine tutakaa kule, hapa palikuwa na watu walikuwa wanastahili kusimama na kukaa, lakini leo sisi tumekuwa hapa. Kesho sisi tutaondoka, tutakuwa kama walivyokuwa kina Nyota au walivyokuwa kina almarhum Sheikh Nuruddin. Tutakwenda mbele ya haki, watakuja wengine watakaa katika sehemu kama hii. Lakini wote sisi tuliokuwepo katika mazingira ya kidunia tunatakiwa kila jambo linalopita katika hii dunia tuwe tunalitia katika mazingatio na kulifikiria. Sheikh Nyota ni nani? Amefanya nini? Amewalea kina nani? Mpaka mionzi ya rahma ya kiruhania ikatukusanya katika sehemu kama hii. Ndugu zangu katika imani, sisi tuko duniani, lakini duniani hapa tunapita. Hapa si sehemu yetu sisi. Na ndio maana kina Sheikh Nuruddin hawapo hapa, na hatujui nani kati yetu watatangulia kati ya sehemu hii kuelekea huko kwa milele. Lakini tunatakiwa muda ule tunaokaa hapa tukae katika mazingira ambayo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayafundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa nafsi wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Anasemaje? Qad aflaha man zakaha. Ni sura gani? Washamsi, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha. Ukizisoma hizo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa vitu tofauti 11. Vitu 11 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa. Lakini mwisho anasemaje? Qad aflaha man zakaha. Aliapa kwa nafsi, wama sawaha, ameapa kwa nafsi, alafu anasema qad aflaha man zakaha, hakika amefaulu yule atakayeitakasa nafsi. Kwa hiyo tuna nafsi sisi, na hizi nafsi zina mambo mengi, hizi nafsi zina mambo mengi. Kama hatukuzungumza na nafsi zetu, nafsi zetu zitatupeleka pabaya, kwa sababu maumbile ya nafsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba katika taratibu tofauti. Wanawazuoni wa ilmu za tazkiyatun nufus wamezigawa nafsi katika sehemu tatu, lakini wengine wakaenda katika sehemu tano, walizinyungulisha zile tatu. Wanasema katika nafsi kuna nafsi amara, amara bisu. Baada ya nafsi amara kuna nafsi lawama, nafsi ile inayojilaumu, ukifanya makosa inajilaumu. Nafsi amara ni ile nafsi ambayo inakuamrisha kila baya wewe ulifanye. Hiyo haina msalia Mtume. Kila jambo ukimwona mwanamke mzuri anakwambia mfate yule. Ukiona mali imekaa sehemu ovyo ovyo anakwambia kaichukue. Inakutengenezea musawirati tofauti za kufanya haramu. Hiyo ni nafsi amara. Inna nafsa la amaratu bisui illa ma rahima rabbi. Nilikuwa natamani sehemu hii nimsimamishe kidogo Sheikh Mzawanda apate kudadavua hii inna nafsa la amaratu bisui. Yaani kilugha jinsi ilivyozungumzwa hapa, tabia ya nafsi ni kuamrisha maovu. Inna nafsa la amaratu bisu yufidu tawkidi, inna yufidu at-tawkidi, kulikokoteza. Na huu mkokotezo si wa binadamu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anatueleza hizi nafsi zetu zilivyo, la amaratu bisui, zinaamrisha mambo ambayo yalikuwa mabaya. Alafu kuna lamu, ile lamu inaitwaje Sheikh Mziwanda ile?
Muzahlaqa.
Lamul muzahlaqa. Lamul muzahlaqa tufidu wewe, tufidu tawkidi shekhe.
Ile ile unakusudia ile.
Tufidu tawkidi kule kule katika inna ina tufidu tawkidi. Anasema inna nafsa la amaratu bisui, hakika nafsi inaamrisha mambo mabaya. Hii nafsi ya amara. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na nafsi hii, atupe uchamungu wa nafsi.
Wewe.
Atupe nafsi iliyokuwa zaidi nzuri zaidi ya hii. Kuna nafsi lawama. Nafsi lawama ni nafsi ambayo mtu akifanya jambo anarudi. Leo umemkosea mtu fulani, ukirudi nyuma, nimemkosea yule bwana, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini kumkosea mtu, kuna hukuki ya mtu na hukuki ya Mwenyezi Mungu. Ukikosa haki ya mtu inabidi umfate mtu na uende ukamuombe mpaka yeye awe radhi. Akiwa radhi, ukitubu hapo Mwenyezi Mungu anakubali toba yako. Nafsi lawama ni nafsi nzuri ambayo inaweza ikamlainisha mtu kidogo. Mtu umekosea, makosa yapo, kuna mtu asiyekosea jamani? Ha? Kullu ibn Adam, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini mbora wa kukosea ni yule ambaye anayetubia baada ya kukosa. Sasa hii nafsi imeshakuamrisha katika mambo mabaya, unajilaumu katika nafsi yako, unafanya istighfari kwa Mwenyezi Mungu, lakini kama ni haki ya mtu unakwenda kwa mtu unaomba msamaha na unajiweka katika sura ambayo inakuwa iko sawa sawa. Mwisho kabisa kuna nafsi almutmainna, nafsi iliyokuwa na utulivu ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Ewe nafsi uliyokuwa na utulivu, unamfuata Mwenyezi Mungu, unamtii Mwenyezi Mungu, irji'i ila rabbika, nenda kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, ukiwa uko radhi na wewe ukiwa ni mwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuridhiwa, nafsi zetu ziwe radhiyatan mardhiya inshallah. Watukufu wa Islam, hizi ndio daraja ya nafsi zetu, na hizi hazikutengenezwa na binadamu, hizi zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuziumba kuziwacha hivi hivi, ametueleza jamani, una nafsi amara, wewe una nafsi lawama, wewe una nafsi mutmainna. Sisi tuliokuwa hapa, kila mmoja anaweza akaichukua nafsi yake akaitia katika mizani hizi, alafu atajitambua yeye yuko wapi. Je, yuko bado yuko katika nafsi amara? Kama uko katika nafsi amara, ndugu yangu, anza sasa kufunga funga virago ili utoke uame katika daraja hiyo, uweze kuja katika nafsi ya katikati, ile nafsi lawama. Ukiwa katika nafsi lawama, kama ndio upo katika nafsi lawama, unajilaumu laumu, ni rahisi sana kutoka hapo na kwenda katika nafsi ya pili, nafsi almutmainna. Lakini wanawazuoni wengine katika nafsi almutmainna wakasema kuna nafsi radhia, kuna nafsi aradhia. Wengine wakasema hapana, zaidi ya radhia kuna nafsi mardhia, kuna nafsi nyingine ya mardhia. Lakini wengine wakaichukua ile aya wakasema kuna nafsu mulhima, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hizi zote nafsi na hizi zote tunazo sisi, na hizi zote yuqallibu Allahu kaifa yashau, Mwenyezi Mungu ndio anazozigeuza anazozitaka yeye. Sasa hapa ndio niliposema napenda ndugu zanguni, sio tuje hapa tuondoke hivi hivi. Hizi hauli zina kazi na hawa watu wamefanya mambo makubwa, na ndio maana leo tumekusanyika kwao. Sasa jimathili wewe, na wewe ukiwa mbele ya haki, hapa nyuma utaacha nini? Kile ulichokuwa umekifanya ndicho ambacho kinachoweza kikatengeneza mwelekeo wako katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Kilichokuwepo ndugu zangu ni Waislamu, nafsi zinatupeleka mbaya, pabaya. Tuliokuwa wengi, nafsi zetu zinatupeleka pabaya, ndugu zangu. Ile algharadu asasi, lengo kuu la kupatikana kwetu hapa duniani, tuliokuwa wengi hatulifikirii. Wewe unaishi tu, ukiamka unatafuta ugali, hata ukienda kuswali unaswali, lakini swala yako haina ile misingi ya kuweza kukutoa wewe katika nafsi amara kupeleka katika nafsi mutmainna. Sababu kuna misingi wanachuoni wameziweka. Angesimama Sheikh Jongo akakuelezea misingi ya Kadiria walioiweka katika kumtoa mtu kutoka katika nafsi kwenda katika nafsi nyingine, labda ndio ungeamini kwamba jamani, kweli nafsi zina tabia na zina malezi ambayo yanakuwa yako sawa sawa. Tunaishi ndugu zangu katika maisha tunayoishi, unakula, unatamani. Wengi tuliokuwa wengi tunatamani kuishi maisha mazuri. Unaishi vizuri, unataka uishi vizuri, labda uwe na gari nzuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na makorokoro ya namna tofauti, Utoke saa nyingine auti na mkeo na watoto wako mkastarehe. Haya mambo sio haramu, haya mambo ni mubaha, haya mambo ni jaizi kuyafanya, lakini ukiwa unayafanya hayo huku ukiwa unazingatia mimi niko katika daraja gani katika daraja za nafsi, kwa sababu tumeambiwa ishi dunia kaannaka taishu abadan. Tengeneza dunia yako, au kukataza, itengeneze dunia, ishi vizuri, starehe.
Ghadan. Kama unakufa kesho unaitengeneza akhira yako katika sura ambayo ilikuwa hiyo. Ndugu zanguni, msemaji mmoja alisema annasu niyamun idha matu intabahu, watu wote wamelala usingizi, sisi wote tumelala, na ndio maana tunayafanya haya tunayoyafanya. Sasa kama hatukuamka, utakuja kustukia, unakuja kuntabihi na wewe ushafikiwa ndani ya barzakh, faliadhu billahi min dhalik. Useme rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, Mwenyezi Mungu nirudishe kidogo kule duniani, japo nikafanya kijambo kidogo kilichokuwa nimekiacha. Haihata, haihata, muda umeshakwenda, muda umekwenda, umekwenda muda. Na ndio hapo lisani hali Mwenyezi Mungu anasema abdi abdi rajau watarakuka, mashaallah, rabbi rajau watarakuka wa fi turabi dakhaluka walau baqiya maka ma nafauka wama baqiya maka illa ana hayyu alladhi la yamut. Hizi ndio hali zilizokuwepo. Ushawekwa ndani ya mwandaa ndani, ushawekewa ubao pale juu, mwisho ndio kama huo. Mwenyezi Mungu anasema haya sasa, mkiumbe wangu, wamekuacha hapa na washaondoka, na chini ya mchanga mzito juu wameshakuweka chini, wamekuweka kaburini hapa. Na hata kama wangebaki hapa wanakufanyia mambo, maana faruka, wasingekufaa kitu chochote. Hakubakia hapa ila ana, isipokuwa mimi, hayu alladhi la yamut, niliyokuwa hai ambaye mimi nisiyekufa. Ndugu zangu, tuziangalie nafsi zetu, tuziangalie nafsi zetu. Hizi nafsi ndizo ambazo zilizokuwa zina matatizo. Wallahi, darasa la nafsi ni darasa kubwa sana, na wanachuoni wa tazkia wameipa daraja kubwa sana. Wanachuoni wote wa tazkia kwanza wameweka mlango wa mauti kuwa mwanzo katika kuelezea darajati tazkiyatu nafsi. Wanakwambia almautu wasilatu ila tazkiyati nafsi, mauti ndiyo njia ya kuitakasa nafsi. Sasa wewe ndugu yangu, ukifika usiku wakati mwingine, hebu fikiria kwanza, leo vipi, mimi niko salama alhamdulillah, hivi nitaondoka mimi hapa duniani? Nikiondoka naondoka vipi? Nimetanguliza nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu. Na hapo Mtume anasema ni nafsi tu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Nimalizie kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake moja kwamba thalathun man fa'alahunna faqad dhaqa halawata al-iman, mambo matatu kama yakifanywa na mtu mambo matatu hayo, basi ameonja ile ladha halawata al-iman, ile ladha ya imani ameionja. Moja ni ibadatullah subhanahu wa ta'ala la sharika lahu, hilo la kwanza. La pili ikhraju zaka, kutoa zaka. Utashangaa vipi halawata al-imani kutoa zaka hii, lakini mada kubwa hii, tukiingia hapa tunaweza tukachelewesha mada kumalizika. Ikhraju zaka, kutoa zaka kwa wale wenye mali, ina faida kubwa kwetu sisi. Lakini la tatu akasema Mtume swalla sallam, tazkiyatu nafsi, ni tazkia ya nafsi. Maswahaba wakamuuliza, wama tazkiyatu nafsi, ni nini tazkiyatu nafsi? Akasema ayalama anna Allaha ma'ahu fi kulli makan. Ukishakuwa wewe una kila unapokuwa hapa nilipo mimi hanioni mtu, lakini Mwenyezi Mungu ananiona. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu uko naye popote pale ulipo. Ukiwa na daraja kama hiyo, Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia ukawa miongoni mwa watu wema inshallah. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Nyota. Sheikh Nyota leo yuko hai. Leo yuko hai Sheikh Nyota. Pamoja yuko katika kabri, lakini leo yuko hai. Nakumbuka msemo aliosema Imam Shafi'i rahimahullah, mata qaumun wa ma matat makarimuhum, mata qaumun wa ma matat makarimuhum, kijogo mata qaumun wa ma matat makarimuhum, wa asha qaumun wa hum fi nasi amwatun, wako watu wanaishi hapa lakini washakufa. Imam Shafi'i anasema hivi, wewe uko hai kweli? Istafti nafsaka, jiulize, mimi niko hai, niko hai vipi? Na haya ndio tunayoyaona kwa Sheikh Nyota. Leo yuko mbele za haki, lakini leo watu wamemkusanyikia, wanamuombea dua hizi Qur'ani zote zilizosomwa hapa. Kwa hiyo ni funzo kwetu sisi tuliokuwa hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu na aturehemu na sisi, atupe uchamungu wa nafsi, atujalie tuziangalie nafsi zetu, tuzifanyie kazi nafsi zetu, ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya hapa duniani na vile vile tuweze kufanikiwa katika maisha ya akhira. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu warzuqna al-batila batila warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam ala